Sasa kama mnajua mwizi ni Ruto, mimi nataka kusema hivi. Jambo la kwanza, baba hawezi enda kudebate na William Ruto, na sisi kama watu wa Azimio hatujachukua mambo ya debate kama kitu ya mzaha. Tunajua ni kitu muhimu sana kwa Wakenya, lakini tumejua ya kwamba baba na William Ruto hawezi kukaa kwa jukwaa moja ili wa debate. Hiyo ni kama usiku na mchana. Tumeelewana? Jambo la pili, jana tulipeana conditions. Tumesema kama debate haiwezi peana muda ndefu kwa vitu vitatu: mambo ya integrity, mambo ya corruption na mambo ya governance, good governance. Hakuna haja ya kudebate William Ruto. Na William Ruto hana ujuzi yoyote ya kudebate hizo vitu vitatu, kwa sababu hiyo corruption ni jina yake ya pili, ufisadi ni jina yake ya pili. Hajawahi kuwa na good governance maisha yake yote, hana integrity, ameiba mashamba ya watu yote hapa Kenya. Sasa unataka kuniambia baba aende debate na mtu ambaye hana integrity? Wangapi wanasema umekataa? Wangapi wamesema umekataa? Sisi kama Azimio, nilisema jana, kama hizo vitu tatu hakuna kwa debate, Babu Owino yuko tayari, tumeshonea suti mpya leo, anajiandaa, amenunua viatu, aende kwa debate, apambane na William Ruto.